Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Kama ambavyo nimeuliza leo, wakati nauliza swali langu kwenye Wizara ya Miundombinu na Uchukuzi kuhusiana na ujenzi wa station ndogo pale Rundugai eneo la sokoni, nimetumia nafasi hiyo pia kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Hai maeneo mbalimbali kutokana na mafuriko ambayo yamejitokeza leo. Ni kwamba leo usiku imenyesha mvua kubwa ambao kwa kweli imesababisha maafa na imesababisha uwepo wa mafuriko makubwa na kusababisha barabara ya Moshi Arusha kufungwa kwa muda, lakini sasa hivi imeshafunguliwa na magari yanapita gari moja moja. Kwa taarifa ambayo amenipa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maana yuko site kwenye kata zetu zilizoathirika pamoja na kamati yake ya usalama na viongozi wengine, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, wenye vitu wa vijiji wote wako site kuendelea kupata taarifa rasmi kwenye maeneo yao ya utawala na nini ambacho wananchi wanahitajika. Taarifa ambayo amenipa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sasa hivi ni kwamba eneo lililoathirika sana ni maeneo ya Bomang'ombe, kwamba vivuko na madaraja yameuzuliwa kule maili 6, Muungano, kata ya Kia na maeneo mengine ya kata za pembezoni, kwa maana huku juu zimeathirika sana kutokana na mafuriko haya. Barabara kwa maana ya miundombinu imeharibika, madaraja yamechukuliwa, lakini nyumba za wananchi mmoja mmoja pamoja na mazao yao yameharibika. Lakini tunasubiri sasa kupata tathmini ya kamati ya usalama kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuweza kuona madhara ambayo yamejitokeza. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunavyoambiwa majira ya muda huu bado hatujapata taarifa ya mwananchi ambaye amefariki au maafa makubwa yaliyomkuta mwanadamu. Lakini tunaendelea kusubiri na taarifa rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na vyombo vyake na viongozi wengine ambao wako site kule. Wito wangu kwa wananchi wa jimbo la Hai, wananipigia simu kwa wingi, waendelee kuwa watulivu, tupate kwanza taarifa rasmi ili tuweze kuwasiliana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye anahusika na maafa na vyombo vingine kuona mahitaji ya wananchi ni nini. Na sisi ni waahidi tu kwamba tutachukua hatua haraka kadri iwezekanavyo pale ambapo tutapokea taarifa rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye yuko site kwenye kata zote ambazo zimepata mafuriko haya. Kiufupi, hali ya miundombinu katika jimbo la Hai bado kuna changamoto baadhi ya maeneo, lakini huwezi kulinganisha na huko nyuma kwa sababu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi, barabara nyingi. Hapa Bomang'ombe nimekuwa nikisema zinajengwa barabara 4 kwa kiwango cha lami, hata kama ni fupi fupi, lakini kuna barabara Makwa Mferejini inaendelea kujengwa. Bomang'ombe TPC tayari tumeshapata kilomita 7, wanaendelea na utaratibu, na nimeambiwa huenda mwezi unaokuja barabara hii ikatangazwa ikaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tulipata fedha ya kujenga madaraja matatu makubwa, daraja la Ngira, daraja la Kisereni na daraja lile la Saashisha lililoko kwenye kata ya Rundugai Mkalama. Lakini tumekuwa tukijenga kwa kutumia fedha za ndani na wakati mwingine mfuko wa jimbo. Ukiangalia hapo Bomang'ombe tumetengeneza daraja, lakini kwa bahati mbaya leo tena limeizuliwa. Kwa hiyo kwa kweli bado changamoto ni kubwa kwenye miundombinu, na kwa leo kwa sababu bado hatujapokea taarifa tunashindwa kusema kwamba ni barabara ngapi ambazo zimeathirika kutokana na mafuriko haya.